Aidha, mazao yanapotoka nje ya halmashauri yanapaswa kuwa yamelipiwa ushuru huu. Endapo itabainika mfanyabiashara anayetoa mazao nje ya halmashauri pasipokuwa na risiti halali ya malipo ya ushuru, atapaswa kulipa ushuru wa mazao husika na faini. Aidha, mkulima anayesafirisha mazao chini ya tani 1 amesamehewa kulipa ushuru huo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri waache mara moja kuwatoza wakulima iwapo mazao hayo yatakuwa chini ya tani 1. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa rai kwa wakuu wa mikoa pia, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi katika mamlaka za serikali za mitaa kusimamia sheria kwa kuzingatia maslahi mapana ya pande zote mbili, yaani upande wa ununuzi na upande wa halmashauri. Halmashauri zetu zinapaswa kukusanya mapato na kutekeleza majukumu mbalimbali yaliyoelezwa kwao, lakini zifanye hivyo kwa kufuata misingi ya sheria, zifanye hivyo kwa kuzingatia kanuni na kuzingatia taratibu zilizowekwa. Aidha, ni muhimu kwa wafanyabiashara watambue wajibu wao wa kulipa ushuru uliowekwa kwa mujibu wa sheria zetu. Hivyo mikoa na wilaya iendelee kutoa elimu juu ya sheria na miongozo mbalimbali juu ya ukusanyaji wa ushuru wa mazao kwa wafanyabiashara waliopo kwenye maeneo yao ili kuwe na uelewa wa pamoja wakati wa utekelezaji. Serikali haitavumilia ukiukwaji wowote wa sheria na hatua kali zitachukuliwa kwa watumishi wote watakaokiuka taratibu, watakaokiuka sheria katika ukusanyaji wa mapato ya serikali.